Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuuokoa umma huu kwa kuufunza, kwa kuulea, kwa kuuongoza kutoka katika upotevu na kuwapeleka katika uongofu, lakini kwa elimu. Underline wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Sasa Mwenyezi Mungu ametumia liyuallimahum alkitaba wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuona jambo lolote la fahari kwake kwa umma huu, kwa kutimilizwa kuja kwa umma huu, kama jambo la kwamba yeye amekuja kuwa mwalimu. Akasema innama bu'ithtu muallim. Aliona fahari kubwa sana kwamba yeye ametimilizwa awe mwalimu. Innama bu'ithtu mualliman. Sasa kama yeye ametumwa kuwa mwalimu, maana yake ametumwa kuja kufundisha hiyo elimu. Katika Uislamu elimu imegawika katika sehemu mbili kuu. Kuna fardhu ain na kuna fardhu kifaya. Fardhu ain ni ile elimu ambayo itayahujuja dini yako, ukaifanya dini yako sawa sawa kama inavyotakiwa na sio kuigaiga. Haya, kufanya nini dini, mambo ya dini, ibada, kwa kuelewa, kwa kusoma, haya ndiyo ya lazima kwa kila Muislamu. Na swali uijue swala kwa kuisoma, sio kwa kuona watu. Mwingine anaswali akisikia tu Allahu Akbar, kapunga mkono yuko hapa. Mwingine yuko hapa, huyo aliyoko hapa naye kahama tena yuko hapa, na huyo aliyoko hapa kahama tena sasa yuko hapa, na kila mmoja anamuona mwenzake kwamba, lakini hana habari kwamba na wenzake wako Allahu Akbar wamewachia kabisa. Na watu wengi yuko katika ukumbi mashia wengi na hivi hapa na hapa, hata imamu Allahu Akbar. Sasa kidole hicho wanamuonyesha, soma utaelewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa kullu man bighairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbal. Na kila anayefanya jambo, kila anayefanya amal au ibada ikawa hana elimu nayo, kazi yake anaigaiga, basi Mwenyezi Mungu hana habari na ibada yake na ataichukua atamrudishia. Hiyo ndiyo fardhu ain. Lakini kuna na fardhu kifaya. Fardhu kifaya ni kwamba Waislamu wasitosheke tu na elimu ya dini. Elimu ya dini ni compulsory na ndiyo ya kwanza, lakini wasitosheke na elimu ya dini, wachukue na elimu nyingine zenye manufaa kwao, zenye manufaa kwa mwanadamu. Wasome medicine, wawe madaktari tena mabingwa, wasome engineering, wawe wahandisi wakubwa, wasome na wasome kila kinachofaa kusomwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an tukufu, aya ya kwanza anasema iqra, read. Ni ukimwambia mtu Ili waje watibu wanawake na katika kukazia umuhimu wa ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabu ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. To seek knowledge is compulsory to every male Muslim and female Muslim. Ukisema katika lugha ya Kiarabu talabu ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima, maana yake each and every Muslim, awe mrefu mpaka afike juu, awe mfupi kama kidogo kama kimeno, awe mnene, awe mwembamba, awe mwanamume, awe mwanamke, maana ni Muslimu, ni wajibu wake kusoma. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Muslim akasema ala kulli muslimin wa muslim, maana yake ni kwamba ni wajibu kusoma kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamke. Leo watu wana mdomo wa kuunyoshea mkono Uislamu kwamba Uislamu hautaki wanawake wasome. Hii ni miaka 1400 iliyopita, karne 14 ikazungumza kwamba kwa Muislamu mwanamke